Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah adada salawati al-arifina billah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye ametufundisha mengi katika dini yetu, na miongoni mwa hayo ni kutufundisha kuishi hali ya kuwa twaijua sisi tarehe yetu, na kipindi tunachoendelea nacho ni kuna nini katika mwezi wa Shaaban, yani madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban. Tulihesabu katika sehemu yetu ya kwanza jumla ya mambo ambayo ni katika baadhi ya yale ambayo yako katika mwezi wa Shaaban, mojawapo ikiwa ni suala zima la tahwilul qibla, la kugeuzwa qibla. Tukilishika suala hilo katika jumla ya masala yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban, suala la kugeuzwa qibla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Qur'ani katika suala hili akisema, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, twaona kugeuka geuka ama kugeuza uso wako kutizama mbinguni. Falanuwalliyannaka, tutakulekeza Muhammad, qiblatan tardaha, qibla ambacho wewe wakiridhia, kile qibla ambacho wewe waridhika nacho ndiko qibla tutakacho kulekeza. Tukio kama hili, kabla ya kuendelea nalo na kulifahamisha na kulieleza kwa vile tutakavyoafikiwa na Mwenyezi Mungu, kwanza ilieleweke kwamba ni katika jumla ya mambo ya kitarehe ya Kiislamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yaliyopatikana katika mwezi kama huu wa Shaaban. Suala la tahwilul qibla. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukisoma tarehe yake, alizaliwa katika mji wa Makka katika mwezi wa mfungo sita katika mwaka uliojulikana kwa jina la Amul Fil, mwaka wa ndovu, katika sehemu ama mtaa uliojulikana kwa jina la Suqul Layl. Aliyezaliwa na mama anayeitwa Amina binti Wahab. Babake wakati hono ikiwa amefariki akiwa na umri wa miaka 25, ambao ni kauli mashhur, ama 28 ambao ni qila iko. Yani Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alifariki na hali ya kuwa yeye ana umri wa miaka 25. Bwana Mtume Muhammad wakati hono mimba yake ni miezi miwili. Ni tarehe maarufu ambayo yajulikana. Alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akaishi katika mji wa Makka kwa muda wa miaka 40 kabla nubuwa, kabla ya kupatiwa utumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alipogonga miaka 40, Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia utumi, yani autangaze utumi wake kwa watu wa Makka. Hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akifanya ibada katika maeneo ya Al-Kaaba, hatuzungumzii mateso na dhiki na taabu alizozipata. Tunachokizungumzia hapa ni qibla alichokuwa akikielekea. Wakati tukizungumza katika mji wa Makka, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akielekea Baitul Maqdis, walakin kwa kuwa Al-Kaaba ni baitu murabba, ni nyumba ambayo ni ya pembe nne, aweza akaelekea Baitul Maqdis na akaipata Al-Kaaba, yani aweza kuelekea Al-Kaaba na akawa ameelekea upande wa Baitul Maqdis, kwa sababu Al-Kaaba ukisimama upande wa mashariki waweza kuelekea Al-Kaaba, ukisimama upande wa magharibi waweza kuelekea Al-Kaaba, ukisimama upande wa kusini waweza ukaelekea Al-Kaaba, ukisimama upande wa kaskazini waweza ukaelekea Al-Kaaba. Sasa pale Baitul Maqdis ilipokuwa iko, ilikuwa Bwana Mtume Muhammad aweza kutanganya Al-Kaaba na Baitul Maqdis. Alipomaliza umri wake wa utume katika mji wa Makka miaka 13, akahama kwenda Madina. Alipoingia katika mji wa Madina, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ilikuwa ni moja kati ya mawili, aidha alekee Al-Kaaba ama alekee Baitul Maqdis. Na kwa kuwa qibla wakati ule ilikuwa ni Baitul Maqdis, ilikuwa hana budi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akipatie mgongo qibla Al-Kaaba Makka, alekee Baitul Maqdis. Yani aidha alekee Al-Kaaba ama alekee Baitul Maqdis. Akielekea Al-Kaaba ataipatia mgongo Baitul Maqdis kulingana na Madina pale ilipo, na akielekea Baitul Maqdis ataipatia mgongo Makka, bimaana ataipatia mgongo Al-Kaaba. Na qibla ambacho Mtume Muhammad ilikuwa aridhika nacho ni Al-Kaaba, lakini sharia ilikuwa iko na kabla haijabadilishwa ilikuwa ni watu waelekee Baitul Maqdis, Al-Quds Sharif. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yuwasali kila katika swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuona ageuza uso wake akitizama mbinguni, kana kwamba asubiri wahi uteremke na amri aelezewe kwamba sasa wewe wacha kuelekea Baitul Maqdis, lekea Al-Kaaba. Wakati kama hono palikuwa na chukuchuku maneno yaliyokuwa yakizungumzwa na Makureishi katika mji wa Makka na Mayahudi waliokuwa wakiishi Al-Quds Sharif Filastin, katika ardhi Sham. Mayahudi wazungumza wakisema, Muhammad adai kwamba yeye ateta na sisi, atukhalifu, hataki kutufuata, hataki kuwa na sisi, na bado hana qibla ambacho atakilekea isipokuwa ni kwetu sisi. Mayahudi kwa itikadi zao ni kuwa Baitul Maqdis ni yao. Wahasha, Baitul Maqdis si yao, wao ni wavamizi katika wavamizi waliokivamia qibla kama hiko ama waliovamia msikiti kama hono. Lakini Baitul Maqdis Al-Quds Sharif ni katika jumla ya mumtalakat islamia, ni katika jumla ya sehemu za Kiislamu. Hawa ni Mayahudi wakawazungumza hayo. Makureishi nao katika mji wa Makka wakawazungumza wakisema ya kwamba Muhammad yadai annahu yattabi'u millata abihi Ibrahim thumma yakhlif thumma yukhalifu qiblata. Muhammad adai kwamba yeye yafuata mila ya babake Ibrahim, kisha aenda kinyume na qibla kilichojengwa na Ibrahim alayhi salam. Maneno kama yale yakawa yamtia dhiki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa amwambia katika Qur'ani, qad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twajua yatia dhiki kifua chako yale wanaoyasema, lakini ukitaka kuondosha dhiki kama hizo, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, msabbih Mola wako wewe, kuwa ni katika wenye kuswali, wa'budu rabbaka, muabudu Mola wako, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka yakujie wewe mauti ama yakujie wewe yaqin. Katika kipindi kama hiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwelezea Bwana Mtume Muhammad akimwambia, qad nara, twaona uso wako wewe waugeuza geuza ukitizama mbinguni, lini wahi utateremka ili nielekezwe qibla ambacho naridhika nacho. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakulekeza qibla ambacho wewe Muhammad waridhika nacho. Walakin kabla hatujakulekeza tutakupatia habari hizi. Pana watu wazuka mapite, watu ambao akili zao zimefinikika, akili zao finyo. Tutakapolitoa tukio kama hili, watasema katika maneno yao, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi almashriqu walmaghrib sayaqulu sufaha, watasema wale wazuka. Mwenyezi Mungu amewaita sufaha, wazuka, yani watu mapite isiyokuwa na akili, wajinga. Sayaqulu sufaha, watakuja kusema mbona hawa wameacha kile kibla walichokuwa kikilekea. Kwa hivyo hii ni habari tukupate mapema Muhammad, wakati watakapoyasema hayo waambie lillahi almashriq walmaghrib, sehemu zote ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala, mashariki magharibi zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likatokea tukio kama hilo, akaambiwa fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, lekeza uso wako upande wa Masjidul Haram, ulekee Al-Kaaba. Yani katika swala zako utakapokuwa wasali, badali ya kulekea Baitul Maqdis, sasa lekea upande Wa Makka, ulekee Al-Kaaba. Ndicho kile kibla ambacho wewe waridhika nacho, tushakijua na sisi tumekuapia katika Qur'ani kuwa tutakupatia, tutakupa Muhammad mpaka uridhike, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakupatia Muhammad mpaka uridhike. Na twajua kwamba kibla kinachokuridhisha ni Al-Kaaba, basi sasa wewe elekea Al-Kaaba, elekea Makka. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lilipotokea suala kama hilo, kuthibitisha uzuka wa wale wazuka, wakaja wakayasema hayo, yani ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani ambacho kwamba kimewafanya hawa waache qibla walichokuwa wakikielekea wakawa sasa wataelekea kwingine. Hapa kabla ya kuendelea na maelezo, pana nukta muhimu ambayo lazima ifahamike. Tuzungumzia suala katika jumla ya masala yaliyotokea katika mwezi wa Shaaban. Yani tuishi katika mwezi wa Shaaban na huku tukipata kujua tarehe yetu sisi katika mambo yanayoambatana na Uislamu na tarehe ya Bwana Mtume Muhammad ndani ya mwezi wa Shaaban, yapi yalipatikana. Nukta muhimu ambayo twaitaka hapa pana kuthibitisha ukweli wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kuthibitisha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu wewe faradhia, jaalia ya kuwa Mwenyezi Mungu ameteremsha wahi, kwa kuwa kuna watu ambao watasema wakati kukitokea tukio hili watakuja kusema maneno haya. Kisha lilipotokea lile tukio wakawa wale watu hawakusikika, hawakusema. Ingelikuwa kuna alama sual katika Qur'an, kungelikuwa kuna question mark katika ukweli wa Bwana Mtume Muhammad na ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin mpaka kuja kusema kwao ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, wakawa sasa wazungumza wakiambizana katika mabaraza yao, katika mazungumzo yao, ni kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuthibitisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mtume kweli aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio kama hili la kuelekezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika Al-Kaaba ni tukio ambalo lilipatikana katika mwezi wa Shaaban, na ni tukio ambalo lina maelezo kadha wa kadha ambalo latakiwa lizungumzwe. Leo tumeleleza kwa kifupi na kwa kuligusia suala kama hili. Insha Allahu Taala katika sehemu itakayofuata katika kipindi hiki kuna nini katika mwezi wa Shaaban, tutaeleza zaidi insha Allahu Taala masala yanayoambatana na masala ya kuelekea qibla. Mwenyezi Mungu atufahamishe tuweze kuielewa tarehe yetu, tuweze kuishi katika masiku yetu ya dunia na tukijua katika tarehe ya Uislamu sasa tunapoishi kuna matukio gani ambayo yaliweza kupatikana, ili tuishi tukijua tutoka wapi, tuko wapi na tuelekea wapi. Na kwa mwangaza kama hono na kwa ilmu kama hiyo ndio tutapata kurakibisha palipoharibika, tutapata kuzidi kutilia nguvu palipotengea. Mwenyezi Mungu atutengezee palipoharibika na atutilie nguvu palipotengea na atupatie himma ya kuweza kuieleza na kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuishi katika ardhi hii hali ya kuwa na sisi katika jumla ya wale ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam jicho lake latulia kulingana na kazi inayofanywa. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.